Mzima na buheri wa afya. Karibu sana katika Viwanjani ya Julai 23 mwaka 2025, zikiwa zimesalia siku tatu kabla ya kuelekea katika Vitasa Julai 26 kwenda kupata uhondo, the return of Vitasa, bila kusahau Nasib Ramadhan Pacman dhidi ya mwamba kabisa King Class Ibrahim Class Mawe, lakini bila kusahau mapambano mengine, Mfaume Captain Wanakos akiwa anakwenda kuzichapa na Kuda Kwashe, lakini bila kusahau pambano ambalo nalisubiri kwa mkubwa sana Roren Jafet dhidi ya Saidi Bwanga wa jina wangu, lakini Isa na Mpepeche akipambana dhidi ya Ramadhan Shauri Master kutokea Mabibo, lakini bila kusahau wakina dada Stumai Muki dhidi ya Sala Alex kutokea Arusha Chuga, bila kusahau Debora Mwenda naye pia akiwa ulingoni siku hiyo. Bila kusahau pia zimesalia siku 10 kabla ya kuelekea katika michuano ya CHAN, michuano ambayo iliasisiwa mwaka 2009 chini ya marehemu Issa Hayatou na kufanyika kwa mara ya kwanza mwaka 2009 katika nchi ya Ivory Coast na Tanzania tukiweza kushiriki. Sasa ni zamu yetu kuweza kuiandaa mashindano haya ambayo tayari tumeshashiriki mara mbili, mwaka 2009 pamoja na mwaka 2021, lakini akitambulika kama CHAN 2020. Ukiachana na hayo, ni maandalizi kwa ujumla mashindano ya CECAFA 3 Nation Tournament hapo jana Tanzania tukiibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Uganda Cranes, unaweza kuita Korongo, katika uwanja wa Black Rhino pale Karatu jijini Arusha. Tutakwenda kuangazia matayarisho kwa ujumla, matokeo haya na kisi kitu gani kuelekea katika michuano ya CHAN 2024. Kunako katika klabu ya soka ya Young Africans ni ingizo jingine jipya ndani ya kikosi hicho baada ya kuadhibu katika uwanja wa Azam Complex Chamazi katika kichapo cha mabao 3-1, yeye akifunga mabao mawili. Ni rasmi sasa Offen Chikola ni mwananchi green and yellow kukitumikia kikosi cha Young Africans. Tutakwenda kuangazia pia CAF ikitoa green light kuhusiana na Kenya, Uganda, Tanzania kuandaa michuano ya CHAN. Lakini pale katika michuano ya wanawake wa AFCON ni Morocco wakielekea fainali sasa kupambana na Nigeria Super Falcon, wakati Afrika Kusini Banyana Banyana ama wasichana wakienda kucheza mchezo wa mshindi wa tatu dhidi ya Ghana baada ya kufungwa kwa mikwaju ya penalty hapo jana. Barani Ulaya pia tutaweza kuangazia England, timu ya wanawake ikifuzu kuelekea hatua ya fainali baada ya kuifunga Italia kichapo cha mabao 2-1 kutoka nyuma kwa bao 1-0. Tetesi mbalimbali za usajili yenyewe pia tutakwenda kuangazia hapo baadaye. Mimi ninakukaribisha, naitwa Saidi Salim Msumi, unaweza kuniita Kaka Saidi, kaka kutokea Ismailia, lakini nipo na wachambuzi wangu, yupo hapa. Ukizungumzia takwimu basi uweze kuacha kuzungumzia kumgusa Ramadhani Mbwaduke kwa faida yako mimi na watazamaji wangu, lakini bila kusahau uwepo wa Rashid Don Hamis, the heavyweight pundit, the only one in Africa, ni mkubwa sana humu ndani kuweza kuangazia haya mpaka 6 kamili za mchana. Tamam.
Bwana tamam jidan jidan jamila. Assalamu alaikum kaka Saidi wa Ismailia.
Wa alaikum salam.
Mwimwi.
Kuna mtu akaniambia sasa hivi ni kaka Saidi wa Ismailia.
Kaka Saidi wa Al-Ismailia. Kwa Mirudi Hamdi.
Bwana Mirudi Hamdi yuko pale.
Na
Wenyewe wale wanaitwa, sisi tumezoea kuwaita Ismailia, lakini wenyewe wanaitwa Ismail.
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 Ismail the Brazilians of Arabs.
Ibn.
Brazilian of Arabs.
Na wao
Afu kuna Brazilian.
Brazilian. Lakini na wale wenyewe wanakuambia ile ndio timu kubwa kwa wao watu wa Ismailia, kwa sababu wao ndio mabingwa wa kwanza wa Champions League kutokea pale Misri.
Yeah.
Yani timu ya kwanza kushinda Champions League ya Afrika ni Ismaili.
Sio Ismaili.
Kwa hiyo yani sasa ukiongea na watu kwa nini unaambia watu kwa nini amuipende Al Ahly, kwamba Al Ahly wale marefali tu ndio wana
Wanajeuri kumbe wale. Wanajeuri wale.
Alafu ndo ushahidi kwamba ndo ile watu tunafikiri Cairo Derby, Cairo dabi ya Tanzania ya Simba Yanga. Dabi ya Simba Yanga ni ya kipekee kwa sababu Tanzania hii bahati nzuri au mbaya, nchi nzima ukigawa wengi ni Simba Yanga, lakini kama mimi tunaona hapo nazungumza Ismaili hawajui cha Ahli wala Zamalek.
Yani hawataki kusikia Al-Masry.
Ukienda Port Said Al Masry hawasikii chochote.
Miongoni mwa vitu vitamu zaidi, bado siku 10 Kufanyika kwa CHAN tukiwa kama ni hosts.
Ndio.
Yeah.
Kuna vitu vingi sana ambavyo uhondo wote utaupata kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV, lakini bado siku tatu kuweza kupata uhondo wa vitasa. Burudani menu imekamilika kwa ukubwa wake na mapana yake.
Kuwakumbusha tu wakulungwa wote kufanya miamala ile, kulipia visimbuzi mapema.
Ndio.
Yes, bado siku 10 kuelekea CHAN.
Ndio.
Tanzania tutafungua pazia na Burkina Faso.
Burkinabe.
Burkina
Inanikumbusha 2006, 2007, 2007 ile ushindi wa bao 1-0 Ouagadougou, bao la Erasto Nyoni. Yani nchi yote ilisisimka mpaka bungeni wachezaji.
Shadrack Nsajigwa alitwanga sana ile mechi.
Alafu historia nyingine ni kwamba mechi yetu ya kwanza ya Maximo ilikuwa ni dhidi ya Burkina Faso, tukishinda mabao 2-1 uwanja wa Uhuru.
Masio Masimo.
Na mechi ile rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alienda uwanjani kuchagiza.
Yeah.
Yaani kama hivi kuna kijihistoria fulani hivi, alafu na Burkina Faso kashinda 2-1.
Na Burkina Faso. Kipo
Alafu tena sasa hivi tunafungua nao.
Kabisa. Yeah.
mguu wa dhahabu anajua majukumu yake ni nini, atalifanyia kazi hilo mguu wa dhahabu
Nakumbuka
ili kuwapa watu ile joto joto.
joto joto na bao la pili alifunga Nizar Halfan kupitia pasi ya kisigino cha Saidi Maulidi Kalikula SMG.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuiona kwamba uwanja wa Uhuru ulitapika, alafu watu wakavaa jezi. Rais Kikwete kwa kipindi kile naye alivaa tracksuit za Tanzania kuhamasisha watu kwenda uwanjani.
Katulia pale Mkungwa,
Kwa hiyo naamini mechi ya Burkina Faso pia
sio rahisi.
tunawamudu.
Kabisa.
Yeah. Masumbwi kama kawaida, mimi na mabondia wangu, umeona bana.
Nani? Bondia yako?
Kibwana Shomari na Dennis Nkane.
Na Dennis Nkane.
Hili ndio pambano ambalo mimi nalisubiria kwa hamu sana. Niko pale, takuwepo pale Leaders huko nakula popcorn.
Lakini wakati huo huo kuna
Kwa sababu kuna mmoja amechezea mizimu, umeona? Sababu mmoja mizimu kaiamsha. Kawaambia jana wanaita dharau.
Wanadharau.
Sasa mizimu tawile tawile waungwana.
Sasa pale si ulimsikia yule anaitwa Chief Kengalu, mwanabanzi wa 14.
mwanaba. Yeah.
Kwa hiyo pale kwa anahitaja majina ya Kikurungu. Ukienda kusikiza ile clip vizuri, jina ya Kikurungu la Msumi lilitajwa pale.
Waungwana, mmenisikia?
Nisaidie. Ndio.
Ndio.
Sawa, ndivyo tunavyoanza hivyo katika Viwanjani siku ya leo Julai 23, lakini kwa sasa tuanzie katika soka letu. Tuanze kuangazia kuhusiana na matayarisho ya kikosi cha timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, ambapo jana katika michuano ya CECAFA 3 Nation Tournament ambayo ilianza rasmi katika jiji la Arusha, Tanzania, iliibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya kikosi cha Uganda Cranes Korongo, bao la Taifa Stars likifungwa na nyota Idi Suleiman Idi Nado na kuipatia ushindi muhimu katika mchezo wa kujiandaa na michuano ya CHAN. Mchezo huo, kumbuka, ni mashindano maalum ya kujiandaa ama michezo maalum ya kujiandaa na michuano ya CHAN kwa mwaka 2024, na hivyo goli hilo likifungwa katika kipindi cha kwanza. Ni bao ambalo ukiangazia jinsi ambavyo lilitengenezwa, Rashid, Faisal Salum akatengeneza pasi nzuri, Idi Nado akauwini kwanza mpira akaugard, alafu kama ilivyokuwa desturi ukiwa maeneo kama yale, shoot, piga pasi, lolote inaweza kutokea, mpira ukadunda, bao kwa Stars.
Yes, ni hii ni tabia mpya ambayo mtoto Idi Nado ameionyesha. Kwanza namna ambavyo aliuficha mpira, ni mazingira ambayo unaona alijitengenezea nafasi nzuri zaidi ya kuweza kufanya maamuzi. Hata kama asingeweza kushoot, bado alikuwa na 100% ya kupeleka mpira mahala ambapo alikuwa anahitaji yeye, kwa sababu tayari alishaumiliki mpira na eneo kwa asilimia kubwa sana. Na ikaenda kutupa goli. Wanasema hamna hamna ndio palimwamo.
Yeah.
Idi Nado ni mara chache sana kumuona na attempts from the distance, na lakini kitu cha kipekee ambacho nilikiona ni ku attempts
Hususan mguu wa kushoto.
Wikafu.
kwenye mguu wa kushoto.
Na niliona ile celebration alivyoenda kwa Juma Mgunda na mwalimu kocha Morocco akanamwambia yule inawezekana kuna kitu alikuwa anazungumza kwenye mazoezi, na inawezekana Juma Mgunda Nkali alikuwa anamwambia we unaweza kushuti kwa mguu wa kushoto, huenda yani nahisi hivyo alivyokuwa labda pengine kutokana na ishara ya picha ambayo Morocco alimuonyesha Idinado akiwa na Juma Mgunda. So ni kitu kizuri. Mimi by the way sikuangalia matokeo. Kitu pekee ambacho nilikuwa naangalia ni ile fitness, endurance ya wachezaji, ndio kitu ambacho nilikuwa natazama jana. Kwa hiyo hata kama wangefungwa, lakini mimi nilifocus kwa mchezaji mmoja mmoja zaidi, unaelewa, tofauti na patterns za kiuchezaji. Kwa hiyo hata baadaye alipokuja kufanyika mabadiliko ya jumla, ikawa ni kila mtu acheze, nilikuwa naelewa nini kinaonekana. So lakini nilibaini kuna wachezaji kama wana uchovu hivi. Ukimwangalia mtu kama Mzize, ukimwangalia mtu kama Mudathir, ukimwangalia mtu kama Msindo, ukimwangalia yule
Ishu ya Mzize kidogo mazoezini alipata injury. Kwa hiyo
Sasa ndio maana nakwambia mimi kwa sababu nilikuwa naangalia yani nilikuwa naangalia mchezaji mmoja mmoja na tabia zake kwa sababu sinazifahamu.
kwa mtu mmoja mmoja, yes.
Kwa hiyo unajua okay. Lakini kwenye pattern ya uchezaji Uganda walikuwa wako vizuri sana. Yaani kwenye pattern ya uchezaji walikuwa wako vizuri. The way wanavyo display, wanakuja kwenye ku attack, walikuwa na attack na numbers mbili kutokea kwenye maeneo ya pembeni, na walikuwa wanafanikiwa zile crosses zilikuwa wakipiga zilikuwa wanafanikiwa kwa asilimia kubwa, kwa sababu sisi tulivyokuwa tunarudi tulikuwa tunarudi kwenye idadi ya namba ambayo mtu wa kwanza atakayegusa mpira ndio huyo anatakiwa kucheza. So bado hata kwenye eneo la defense walikuwa na namba nzuri kwenye ukabaji. Yani nilipenda namna ambavyo Uganda walikuwa wanacheza as a team. Na ukimwangalia Allan Okello walikuwa wanamtumia kama mchezaji ambaye yuko huru, na ndio maana unaona alikuwa anachukua mipira kutokea chini, anaenda pembeni, anapiga, anafanya hiki, anatengeneza, jaribu kupiga penetration pass.
Free roll
Lakini yote kwa yote, mimi siwezi kuzungumzia performance ya national team kwa sababu nilifocus zaidi kwenye mchezaji mmoja mmoja nione yes, kuna kitu gani ambacho kimeongezeka kwa huyu, kwa hao ambao nimemention, nilibaini ndani yake miili yao ni kama walikuwa wana uchovu hivi.
kuna kitu gani ambacho wana fatigue hivi, wana fatigue.
Walikuwa kama wana uchovu. Hata Fei ilimchukua muda kuingia kwenye ule uchangamfu wake.
Nadhani hilo pia hata Mwalimu Hemed Suleiman Morocco Mbwaduke alizungumza, anasema kwamba kubadilisha hali ya hewa kutokea Ismailia ambayo nyuzi joto 38 mpaka 40, wanakuja Karatu kuna hali ya ubaridi.
Yeah. Yes. Joto ridi la juu sana. Yeah.
Inawezekana kuna hali pia kubadilisha kutoka ndege wameenda Dubai, wamerudi Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam wanakuja wameenda Karatu, inawezekana pia hiyo inayokichagiza. Lakini ukikitazama kikosi chetu kinatoa matumaini gani katika mchezo wa jana?
Yeah.
Tunajua mchezo wa jana sio kipimo sana, lakini kuna zile instincts ndogo ndogo tunaweza kuziona Mbwaduke.
Kubwa la kwanza juu ya kujituma. Unajua kitu cha kwanza kabla mifumo sijui 4 2 3 1 sijui nini, ni kwanza commitment ya wachezaji. Mechi hii ni mechi mazoezi, ulitarajia labda iwe yani watu wanaichukulia poa, lakini watu walikuwa wanafika yani wote Uganda, Tanzania. Hii ni mechi hii michuano waliobuni CECAFA hii kina Karia si ndio?
Yes.
Ina umuhimu sana kuandaa wenyeji kwa sababu tumeona mechi ya mazoezi lakini wanafika wanagongana wakati mwingine mpaka maana zimebaki siku 10 tunaona asije tena tukashindwa kumtumia. Yaani wanapambana utafikiri kuna kombe uwanjani.
Yes.
Namna walikuwa wanajituma mimi nimependa sana. Lakini la pili, mwalimu kujaribu kupractice, kufanyia kwenye mechi sasa kutokana na mazoezi yake inaonyesha yeye anaenjoy zaidi kwa timu ya pili uwanjani. Kwa sababu yote ni mifumo ya kucheza. Kwa sababu gani? Naposema timu ya pili, ingawa walimiliki zaidi mpira Stars overall asilimia 53 kwa 47. Kipindi cha kwanza ilikuwa asilimia 45 kwa 55.
55. Yes, 55.
Lakini ni kwamba wakipata mipira, karakta, tabia za timu ambayo inataka kuwa ya pili ni namna wanavyo progress, wanavyoenda na mpira kwenye build up kutoka kwa golikipa, kutoka kwa mabeki kwenda kwenye eneo la mwisho, kwenye theluthi ya tatu tunasema kwenye final third. Ni kwa vipi wanakuwa moja kwa moja sana. Yaani hakuna sideway passes, vipasi vya pembeni kushoto kulia, hapana. Stars wanapiga moja kwa moja kwenye eneo la mwisho ambako ulikuwa unampata Saadun Kipindi cha kwanza ambaye alikuwa ana bulldoze wachezaji wale kina Mwere wale kina Gavin Kizito, anawaburuza kuanzia watatu wawili, ambapo pale Morocco na benchi lake la ufundi kwa vyovyote mechi itakuwa inawapa somo kwamba sasa Saaduni akishafanya hivyo nini kinachofuatia, nani awe around, kwa sababu mwisho wa siku hii uchezaji ule ni kama Superman sasa, yani wewe unacheza peke yako watu watatu, wewe unawaburuza, unafikiri utapata hivyo kama alivyofanya na Coast, kama alivyofanya na KMC kwenye ligi kuu, kama alivyofanya na Mashujaa, ingawa shuti lake lilienda kulanguzo kule Kigoma.
KMC, yes. Kigoma, yes.
Ni kwamba panahitaji sasa wawe karibu zaidi wenzake. Sasa namna gani ya kufanya wawe karibu, kwa sababu wale wengine nao walikuwa mbali kwa sababu ya maelekezo. Hilo ni jambo la msingi sana ambalo unaweza kulichukua, kwa sababu kwa kufanya hivyo imefanya Uganda ambao kwa kawaida tukicheza nao miaka karibuni sisi tunaupiga mwingi, wao wanatudhuru, wao wanaenda kwenye matukio muhimu ya mpira, sisi tunaupiga mwingi. Safari hii hapana, tumebeto nao. Ndio maana kocha Mori mechi imeisha anakiri kwamba kuna improvement kubwa ya Tanzania na anasifu wazuri, mpaka anasema uchezaji wao kama timu za Kiarabu. Kama ulimsikia vizuri, timu za Kiarabu ndio uchezaji wao, yani wanafanya matukio ya msingi. Ukisema kama za Kiarabu ni kama za Ulaya wakati mwingine, ukiondoa Barcelona, Man City, Arsenal, yani kwamba kwenye maeneo muhimu wewe utapiga piga visigino vyako, lakini eneo muhimu ufiki uli kufunga mpaka mapumziko. Uganda hawana shuti lolote la kulenga shabaha.
Mbwaduke, kuna maeneo nafikiri pamoja na Rashid ya kuweza kuyaangazia. Eneo la ushambuliaji
Yeah.
naiangalia kwamba tunakwendaje. Ni eneo ambalo kwa jana ilikuwepo ni mfumo wa counter attack, tufanye quick transition twende.
Yeah.
Ni sehemu ambalo linabidi liangaliwe zaidi kwa jicho la tatu.
Nafikiri kuna mabadiliko yamefanyika. Unajua, ni lazima tukubaliane kwamba timu yetu ya taifa kabla Hemedi hajakuwa nayo, Mbwaduke amegusia hapa kwamba mwalimu jana alikuwa anajaribu kucheza kama anapenda kucheza kama second team, lakini utamaduni ambao tumetoka nao mbali sana toka kipindi cha Masio Masimo tulikuwa sisi ni second team, kwa sababu walikuwa hawaamini dhidi ya uwezo wa wachezaji wetu kwenye namna ya kutengeneza mashambulizi na kuwa kwenye namba kubwa kwenye eneo, kwenye robo tatu ya mpinzani, sio? So tumeenda nayo at least akaja kutubadilisha hiyo menta Hemed Morocco.
Yeah.
Tulitazama mechi dhidi ya Ethiopia, tulitazama mechi dhidi ya Congo, mechi dhidi ya Guinea zote mbili. Tulikuwa tunaonekana tuna uwezo wa kuattempt, lakini shida ilikuwa ni nani?
Yeah.
Nani anaweza kupachika mpira kambani?
Wavuni.
Sasa tulikuwa na ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, Msuva, Fei, Muda, Mzize. Yani sasa hizo ni skills za mtu mmoja mmoja. Kwenye kuandaa timu, kwenye kuipeleka kuwa timu hatari. Moja kati ya vitu ambavyo huwa watu wanahofia, kuna timu zinatengenezwa kwenye kuweka mtego wa kukunyang'anya mpira ili upate tabu. Kuna timu zinatengenezwa kwenye kuanza mashambulizi yake, kuanzia inavyoanza, wakati inakutafuta wanakuwa ni hatari. Sasa kitu ambacho nimejaribu kuona Morocco anafanya, kwanza hili ni tatizo sugu la timu ya taifa ya Tanzania kwenye eneo la ushambuliaji. Tumekuwa na washambuliaji ambao timu inajitahidi kutengeneza nafasi lakini pasipo kutendewa haki hizo nafasi, kwa maana wote wanaocheza eneo lile. Sasa hiki ambacho jana nimejaribu kuona ni mtego ambao unatumiwa zaidi na Liverpool, unatumiwa zaidi na Bayern Munich,
Nilijua lazima uanze kuhitaji timu yako.
of course ndo mabingwa kabisa Ulaya kwenye huo mtego.
Kabisa.
Wanatumia zaidi Paris Saint-Germain. Yaani ni kwamba wanakupa wewe mpira, unaelewa? Alafu wao wana maeneo ambayo wanatega, wakikunyang'anya wataenda kuku outshine numbers kwenye eneo la robo tatu ya kwako.
Robot ya uwanja.
Kwa hiyo maana yake wanachoamini ni kwamba, ndio maana ulikuwa unaona hiyo quick transitions inafanyika, ni kwa sababu ni mtego ambao mwalimu yeye kautega, kwamba kuna watu tukinyang'anya mpira lazima kushoto niwe na mtu, kulia niwe na mtu, katikati niwe na mtu. Kwa hiyo tukinyang'anya sasa, yule mwenye mpira ataamua ni upeleke kushoto, ni upeleke kulia au ni upeleke katikati. Maanake kwenye namba tutavyokunyang'anya wewe utakuwa na watu wengi. Na ndio maana kama uliangalia hata goli ambalo wao tuliwafunga ilikuwa kama ni by surprise, kwa sababu hawakutegemea kama mpira kwanza ungenyang'anywa kirahisi kwa mazingira yale, lakini Nado akawa surprise zaidi kupiga from the distance. Lakini bado kuna matukio yalikuwa yanafanyika. Unaona kuna tukio moja ambalo tulikosa, alikosa Soap.
So.
Sop.
Yes, tulikuwa na faida ya numbers, na kuna moja pia alitengenezewa Mzize, alihamisha mpira Fei.
Yeah.
Tulikuwa na faida ya numbers kwenye box lao.
Kuna nyingine kungekuwa na VAR tungepata penalty.
Unaelewa? So kuna kitu kama Hemed Morocco anajaribu kutaka kukintroduce Sasa kita master lini, kitafanya kita work out lini, I don't know, lakini ni kitu kipya naanza kuona. Kama
Yes.
tutafanikiwa kwa asilimia kubwa, basi inawezekana nikawa ni moja kati ya kitu chenye faida kubwa, ila shida ni namna ya kutafsiri hayo matukio na wachezaji ambao tutawatumia, kwa sababu mimi bado naamini kwa level yetu tulipofikia tunapaswa kujipongeza, lakini inawezekana mawazo ya mwalimu pia yakawa yapo juu sana, kwa sababu kwenye hiyo mifumo ya kufanya counter pressing kwenye idadi ya mtego ya watu wawili au mmoja, unatakiwa kuwa na mtu mmoja very intelligent ambaye ye kazi yake ni kuskani kipindi ambapo unanyang'anya mpira aweke kwenye ile half space ili uweze kunufaika nayo. Sasa inawezekana mawazo ya kimfumo yakawa yapo juu sana kuliko uhalisia wa uwezo wa wachezaji wetu, lakini so far mimi kwenye kile ambacho nimejaribu kukiona mwalimu akijaribu kufanya, hasa hususan kwenye kipindi cha kwanza kabla ya mabadiliko ya wachezaji kuingia wengine, ilikuwa ni nzuri, kwa sababu Saduni alikuwa na push kwa maana ya kuondoa ile amani, then upoteze tuweze kuattack.
Rashid Don Hamis huyo, the heavyweight pundit, the only one in Africa, akiweza kuangazia hayo. Na kumbuka kwamba Taifa Stars itashuka dimbani tena Jumapili kupambana na Senegal katika mashindano hayo ya CECAFA 3 Nation, na Jamhuri Kihwelo Julio Tarantini Pereira Sele.com.
Kocha Julio.
Dokta,
Sasa hivi yeye mwenyewe anasema mimi naitwa Julio Tarantini Pereira Sele.com aka Doctor, lakini Hemed Suleiman Morocco profesa. Sawa, tukaangazia taarifa nyingine kwa wakati huu hapa ambapo winga Offen Chikola amejiunga na kikosi cha Young Africans kwa kandarasi ya miaka miwili kuwatumikia mabingwa hao watetezi wa ligi kuu ya NBC msimu 2024-25. Offen Chikola ambaye amejiunga na Young Africans akitokea Nyuki wa Tabora amekuwa katika kiwango bora ndani ya kikosi cha Tabora United msimu uliopita akifunga mabao 7 na kusaidia Tabora United kumaliza katika nafasi ya 5 kwa mara ya kwanza katika historia yao. Winga huyo anakuwa mchezaji wa pili kusajiliwa na kikosi cha Young Africans baada ya Young Africans hapo awali kumtangaza kiungo kutokea Guinea Musa Bala Conte kumsainisha ndani ya viunga hivyo vya Young Africans akitokea CX Sfaxien. Na kumbuka kwamba Offen Chikola amewahi kupita katika timu mbalimbali, mojawapo ikiwa ni Mawenzi Market kutokea mkoani Morogoro. Amepita pia katika kikosi cha Polisi Tanzania, amepita pia Geita Gold, kisha Tabora United na sasa anajiunga na kikosi cha Young Africans. Ni mchezaji wa aina gani Ramadhani Mbwaduke, nyota huyu Offen Chikola na msaada wake ndani ya kikosi cha Young Africans?
kitu cha kwanza kikubwa ambacho naona wanampata Chikola Yanga ni kwamba anafit kwa mifumo mingi Yanga wanaotumia. Wa kwanza ule wa 4-2-3-1, kwenye watatu yeye anakuwa mmoja wapo ambao cheza yao mara nyingi wanaingia ndani, alafu mabeki wa pembeni ndo wanaenda kuongeza mapana ya uwanja. Kwa hiyo wanaongeza idadi, wanakuwa supportive striker, mshambuliaji msaidizi nyuma ya mshambuliaji kinara. Kwa Tabora United msimu huu amekuwa akifanya hivyo akiwa na kina Yakuba Sonye, kuna baadhi ya nyakati akiwa kina Heritier Makambo, katikati akipo Nelson Munganga wana supply. Kwa mfano katika hii mechi ambayo waliofunga Yanga mabao 3-1 aling'ara sana. Kasi ni miongoni mwa Yanga wanahitaji sana wachezaji wenye nafasi hizo, kwa sababu unaona kabisa kwamba afanye kile ambacho anafanya Pacome, anafanya Maxi, wanafanya watu wanaotokea pembeni. Lakini kingine ni uwezo wa kufunga, kwa sababu Tabora United, kumbuka magoli waliofunga nadhani 35, lakini yeye amefunga mabao 7, ana assist 2, akiwa amefanya attempts mashuti 33, 17 on target, ambayo ni zaidi ya 50% ya shooting accuracy, usahihi wa kupiga mashuti kwa kulenga shabaha. Lakini vile vile huwa anarudi kusaidia, na ndio maana unakuta amecheza faulo zaidi ya 30 kwa sababu ya kutekeleza jukumu la kulinda lango lao wasiende kushambuliwa. Kwa hiyo wanapokuwa off ball movement yupo anarudi chini. Kwa hiyo ni vitabia ambavyo Yanga wanavipenda, kama unavyomuona Maxi Mpia Nzengeli anafanya hivyo, Peodoh Pacome Zouzoua pamoja na kwenye ubunifu wanasifiwa. Watu wanasahau kwenye majukumu yao ya kiulinzi pindi timu inapoteza mpira. Ni nadra wakati mwingine ukuta wachezaji wenye kipaji kama Offen Chikola kuwa kwenye majukumu ya kuwa hamna mpira mnatekeleza vipi, kwa sababu wengi mastaa wachezaji wa eneo la ubunifu wanakuwaga wavivu wavivu. Yanga wahitaji wachezaji wa namna hiyo. Walikuwepo na Aziz Ki sio mzuri sana kwenye hilo, lakini hao pembeni hao unazungumzia alikuwa Maxi, so alikuwa maana bado yupo Pacome akicheza kina Dennis Nkane, kina Faridi Musa, wote wazuri pia katika kuzuia. Ndio maana baadhi ya makocha kama Miguel Gamondi, yani nazungumzia tu mfano Dennis Nkane kwa anatumia kama beki, Faridi Musa anacheza kama beki, ni kwa sababu ya tabia hii ya kuwa Mnapokuwa mna mpira mnafanyaje? Lakini kikubwa zaidi, huyu ni left footer, kwa sababu katika mawinga wa Yanga nani left footer? Kwa mfano katikati pale unamkuta Aziz Ki, anaweza kwenda pembeni kushoto, ndo alikuwa Aziz Ki ni left footer. Pacome ni right footer, Max ni right footer, Dennis Nkane ni right footer, labda Faridi Musa, sio ambaye hakuwa anacheza sana.
Faridi Musa, yes.
Kwa hiyo akiongezeka Chikola ni left foot magician.
Chikola.
Kwa hiyo wanajiongezea tena wigo mwingine. Nakumbuka wamempoteza kiungo, nasema wamempoteza wakati hajatangaza rasmi, Khalid Aucho Doctor left footer. Kwa kiasi kikubwa inaonyesha kana kwamba hata kuwepo. Ndo alikuwa anafanya mizania ya kwenye kwenda kushoto na kulia, kwa sababu Mudathir ni mguu wa kulia, Duke Abuya ni kulia, Mkude ni kulia, anazungumzia sasa eneo la kati. Kwa hiyo unapokwenda mbele, unapokuwa na left footer kuna kitu cha ziada na kuongezea katika kucheza. Akitokea upande mwingine anakuwa inverted winger, kwa maana anatokea upande ambao guu lake lenye nguvu aliko kulia, aingie ndani, alifesi lango, afunge, apige. Ndivyo ambavyo imeleta madhara kwa wapinzani wa Tabora United katika msimu huu. Akitokea kushoto anakuwa ndio tunasema orthodox. Akaongeza mapana ya uwanja, na Yanga huwa entertain sana cross. Unapiga vipas, mipira yenye umbile V, wenzako wakifika first touch shot goli. Kwa hiyo Yanga wamejiongezea kitu kwa wachezaji wa nyumbani. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika.
Na unaweza kusema Rashid, kama alivyozungumza Mbwaduke, ukitaja top performer kwa wazawa, Chikola yupo.
Yeah.
Yeah, ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri kwa maana ya idadi ya namba ya magoli ambayo amefunga kama ambavyo amejaribu kuelezea Mbwaduke. Ni mchezaji mkomavu kwa sasa. Ujio wa Offen Chikola maana yake ni unatoa ishara ya kuonekana Farid Musa huenda sasa akapoteza matumaini ya, kwa sababu msimu uliopita hakutumika sana na Young Africans wamechukua Chikola. Ni eneo ambalo pia Farid Musa alikuwa anaweza kuhudumu, na uwepo wa Chikola maana yake unaendelea kutengeneza ushindani zaidi, na maana yake obviously kwa sababu huyu ni mchezaji mpya na Young Africans wametumia gharama kubwa kumpata, maana yake huyu wanampa nafasi zaidi, kwa maana kipaumbele kuona anaenda kuofa nini.
Ushindani zaidi.
Ila kikubwa sasa unachojaribu kufikiri kwa ukubwa wake, wakati bado Young Africans wapo kwenye mchakato pengine wa kututangazia kocha atakuwa nani, wao bado wanaendelea kuboresha squad. Offen Chikola kwangu mimi ni miongoni mwa vijana ambao kusema ukweli mimi nawasifia sana, akili yake imetulia. Unajua Offen Chikola kwenye makuzi yake wakati yuko Moro Kids, kuna mlezi mmoja alikuwa na alimtengenezea moja kati ya vitu vigumu sana kichwani, akiamini kwamba Offen Chikola sio matili ya kucheza Afrika, alikuwa yeye ni matili ya kucheza Ulaya. Kwa akawa anamjaza, of course ni kitu kizuri, akampeleka kwenye hizo nchi ambazo yeye alikuwa anaamini kwamba anaweza kufanya vizuri, akaenda akafeli, akampeleka tena akafeli, akarudi akaanza kujiunga na timu za Tanzania, akaanza kucheza. Lakini kuna time ilikuwa kama anajikatisha tamaa, yani haoni kama alikuwa anaona kuna kitu kikubwa kinakuja kwenye maisha yake. Lakini kwa utulivu, aina ya tabia ya Chikola mwenyewe ni mchezaji fulani mpole, mtaratibu, msikivu, nidhamu yake ni ya kiwango cha juu sana. Nafikiri hiyo ndo ambayo imefika imemjenga leo hii tunamuona akiwa ni top performer akiwa na klabu ya Tabora United. Wakati wako Geita, upande alikuwa Chikola, upande alikuwa Edmund.
Edmund John.
Yes. Na ile timu ilikuwa ina watu, yani kipindi cha kocha Minziro pale, ile timu ilikuwa ina watu, ilikuwa na watu kweli kweli.
Mzero.
Kwa hiyo dakika chache ambazo alikuwa anacheza Chikola, alikuwa analeta impact, lakini kama alikuwa amejikatia tamaa sana, kiwango ambacho unaona Edmund ndo alikuwa anapata nafasi, anashine, wakina Yusuf Kagoma hawa, umeona yani
Luzendaze.
Geoffrey.
ikina yes, wakina nani Mpole. Kwa hiyo Chikola alikuwa yupo, mchango wake unaonekana, lakini sio kwa asilimia kubwa, lakini kwa sababu ya utulivu na kuamini kwamba mimi ipo siku nami nitafanya vizuri, ameenda Tabora, timu yenye ushindani, timu yenye wachezaji wa daraja la juu sana. Unajua moja kati ya timu ambazo zilikusanya wachezaji wa daraja la juu Tabora kwenye hii misimu miwili wamebahatika kuwa na wachezaji wa daraja la juu sana, kwenye kiwango ambacho Offen Chikola pamoja na mabadiliko ya walimu wote kuanzia Kimazi, walimu wote waliokuja Tabora, yes,
Makiadi, Wang'ombe.
Makiadi.
Makiadi, unaelewa, wanne wote, lakini bado Walikuwa wanamuona Chikola sio mchezaji ambaye wanaweza kumtoa miongoni mwa wachezaji 11 ambao wanatakiwa kuanza kwenye mpango kazi wa mechi.
Ambao wazao wakati mwingine wanakuwa wawili tu katika kikosi.
Wawili.
Unaelewa? So unagundua kwamba alikuwa na kitu cha ziada na changamoto ambayo alikuwa anakabiliana nao akiwa na Tabora kwenye quality ya wachezaji waliokuwa nao pale Tabora, na yeye akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaonyesha mabadiliko ya moja kwa moja kwa maana ya kutafuta numbers, scoring, assist. Unaona ni mchezaji alikuwa ni wa daraja la juu, lakini alikuwa yupo kwenye low key. So hiyo inaweza kana ikamsaidia na scouting ya Young Africans kumtazama atawapa kitu, lakini kwa nature ya Chikola sio mchezaji ambaye kwangu mimi sio mchezaji ambaye anaweza akakaa nje kwa muda mrefu akakupa kitu, lakini ni mchezaji ambaye akipata muda wa kucheza wa kila siku, kila mechi, game after game, ni mchezaji ambaye anaweza kukupa kitu kikubwa.
Unamwona akianza kwenye kikosi cha kwanza ama ni second?
Kwa Young Africans itategemeana na mwalimu ambaye atajoin na team kwenye mfumo wake, kwa sababu Young Africans lile eneo la mbele pale lina wachezaji wakomavu ambao kimsingi Chikola pia anaweza kujifunza kutokea kwao, kwa sababu usajili bado unafanyika.
Kwako wewe binafsi Rashid, kama ndio ungekuwa kocha wa Yanga
Ukiwa kocha wa Young Africans, kwa kuondoka kwa Aziz Ki inaweza kumtumia Chikola kwenye majukumu ambayo alikuwa anafanya Aziz Ki.
kwenye kikosi cha kwanza, kwa mfumo upi, kwa wachezaji gani?
Yes. 4-2-3-1.
Mfano kikosi chako?
Mfano kosi changu. Hey, unanitafuta ubaya Msumi. Nishakuona. Namba 2 Mwenda au Kibwana.
Yes, anataka mbele pale.
Sasa kikosi.
Ah, okay.
Tutaje kikosi cha Young Africa cha 2026 kaka.
Sawa.
2026 kikosi cha Young Africans, Israel Mwenda 2, namba 3 Zimbwe Junior, namba 4 na 5 hapa anazima kama kawaida.
Sawa, 2. Namba ile ile, 5 ile ile, 4 ile ile.
Jobu 5 ile ile, 4 ile ile.
4 ile ile. 6.
Namba 6 pale atakuwa Bala Conte.
7.
6 atakuwa Bala Conte, 7 atakuwa Max, 7 8, sasa kwenye 8 pale.
8.
Pale kwenye 8 pale ndio unaweza ukamweka Chikola pale. Leo ndio ngombe tulia sasa.
8 Chikola chini.
8 sasa ndio unaweza ukamweka Chikola pale.
9.
9 Mzize kama ataendelea kubaki.
10.
10, kuna mtu mmoja hivi. Sasa sijui kama amesaini au bado. 11 Pacome. Na Pacome naye wameshalitingisha chupa la chai. Sasa sijui chai itamwagika au itasalia kwenye chupa.
Prince Dube hapo nje.
Prince Dube kaka, Prince Dube ana matatizo. Prince Dube. Young Africans Prince Dube watamchinja kifo cha kikatili sana.
Mudathiri hapo nje. Mudathiri.
Mudathiri Yaya atapata nafasi. Tunasubiri kwanza tuone Bala Conte anaweza kuofa kitu gani.
Bala Conte si chini, muda sijui.
Lakini ndio nasubiri kwanza kuona Bala Conte ataofa kitu gani. Sababu mchezaji mpya huyo. Kwa sababu chochote kinaweza kutokea kaka.
Sawa. Sawa, chochote kinaweza kutokea.
Alikuja mtu Dumbia.
Sawa.
Unakumbuka Dumbia?
Madu.
Unakumbuka yule?
Namkumbuka.
Alielezwa vitu vingi sana lakini akaja hapa kina Jobu na Mwamnyeto wakamkazia yule. Akaondoka akaishia mazoezini. Kwa hiyo chochote kinatokea. Young Africans wanafanya usajili. Kuna watu wameweka kwenye blacklist. Sasa hao wakiwapata Young Africans, na kuhakikishia Young Africans itakuwa hatari sana kama watawapata hao watu.
Tusalie ndani ya kikosi cha Young Africans ambapo Mudathiri Yahya Muda, Zanzibar Greatest, ameongeza kandarasi kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Young Africans. Kumbuka kwamba mabingwa hao wamemwongezea Mudathiri mkataba wa miaka 2. Kwa mkataba huo Mudathiri atadumu ndani ya kikosi cha Young Africans mpaka mwaka 2027. Kiungo huyo alijiunga na Young Africans kama mchezaji huru baada ya miaka miwili na nusu iliyopita baada ya kumaliza mkataba wake ndani ya kikosi cha Azam Football Club. Katika kipindi cha miaka miwili na nusu alichodumu ndani ya kikosi cha Young Africans, Mudathiri amecheza michezo 63 ya ligi kuu na kufunga mabao 14 huku akitoa asisti 7. Na hapo ni wakati ambapo Young Africans wakiwa wameiweka hiyo katika mitandao yao ya kijamii kuonyesha kwamba contract extension, akiongeza mkataba naye kutumikia kikosi hicho. Takwimu za Mudathiri Yahya Muda ali miezi 6 alikuwa nje baada ya kuachana na Azam Football Club, akaenda Zanzibar.
Kabisa. Yeah.
Baada ya hapo Young Africans wakamuongeza kandarasi. Atakumbukwa zaidi na jinsi ambavyo alimsaidia katika hatua ile ya makundi, hususan mechi kati ya TP Mazembe, Young Africans akishinda mabao 3-1.
Yeah. 3-1.
Ilikuwa ni mechi ambayo ilimrudisha Mudathir akicheza tena namba ya juu nyuma ya Fiston Kalala Mayele.
Yeah. Hiyo unakumbushia ilikuwa kombe la shirikisho ya.
Yes.
Sio hii, maana watazamaji wako wajue kuna 3-1 3-1.
Ile
Sasa kuna 3-1 ya juzi ligi ya mabingwa.
kwa faida yangu na watazamaji.
Kwa faida yako na watazamaji wako unawakumbushia kombe la shirikisho 2022.
Ndio. Ndio.
Alikuwa kwenye kiwango bora sana ambayo Yanga walikuwa wametanguliwa kwa bao la yule Alex nani yule ile bao moja la free kick, Yanga wakashinda goli 3, 3-1 kombe la shirikisho kwa Mkapa.
Yanga wali yes, ingaje Yanga ndo alitangulia. Alianza Musonda akafanya muda, alafu Alex Ngoga
Ah yes, alianza Musonda wakasawazisha, alafu Yanga wakaja kupiga bao mbili. You are right, uko sahihi. Sasa muda kwanza, ujue mchezaji yote mzawa ukimuona ni regular starter, anaanza mara kwa mara katika vikosi Simba, Yanga, Azam. Hivi sasa kuna Singida Black Stars, kuna timu inaitwa Tabora United, hasa inategemea kwa msimu ujao.
Kwa sauti ya Rashid asema dola ikae nje.
Yaani wewe kabisa kabisa. Na kama unajua zile saluti za kijeshi basi wape tu saluti zao. Mchezaji yote mzao unamuona anaingia kwenye vikosi vya timu hizi, kwa sababu timu hizi zina malengo makubwa sana. Umeshaona timu hizi, sare tatizo, sare inasababisha vikao. Sare yoyote bila kujali unacheza na nani. Yanga, Simba, Azam, Singida Black Stars wakitoa sare iwe bila bila, 1-1, 2-2, ni vikao katika benchi la ufundi. Why? Kwa nini sare? Sasa ukiona timu za namna hiyo alafu kuna mzawa kama Mudathir haya basi ndani ya kikosi cha Yanga, mtaji wao ni kuanzia eneo la kati mwa uwanja kwenda mbele, wanakufunga mabao mengi sana. Ye panga pangua. Ndio maana katika msimu amecheza mechi takriban 27. Maana amekosa mechi 3. Ndio maana 90% ya mechi zote yupo uwanjani. Dakika 1830 yupo uwanjani. Lakini sio hilo. Anakocheza ni mbali na lango. Lakini siku nyingine anakaribishwa karibu na lango na bado anafanya vile vile ambavyo kocha anataka. Ni anayenyumbulika. Kwa sababu manake kwenye mfumo wa Yanga baada ya golikipa kuna kuwa na walinzi wanne, viungo wale ukabaji, viungo tatu shambulia, mshambuliaji kinara mmoja. Yeye unamuona of course amecheza mechi 26 Mechi 26 amechangia
Magoli 12.
magoli 12. Hii ya 23 24.
23 24.
Hii ya 23 24. Unaona magoli 12. Lakini hapo unamuona kwenye magoli, lakini ana mchango mkubwa zaidi usionekana kwenye takwimu kama za magoli na assist, kwa sababu
Kwa sababu 24 25 ana magoli 4, assist 3 na kacheza mechi 27.
ana goli 4 assist 3. Yes, ndio hizi hapa nilizotoka kuzisema hizi. Na hizo dakika hizi msimu huu uliomalizika tarehe 25 Juni, ambao ule ni mchango wa mabao 8% kwa mchezaji anayetoka eneo la kati, kiungo cha ukabaji.
Hizi ndo za msimu uliopita sasa. Yeah.
Wanapokwenda kushambulia, yeye na Khalid Aucho Doctor ni kama mapacha uwanjani walikuwa. Aucho anakuwa station, anakuwa nyuma karibu na mstari wakati wa uwanja akiungana na mabeki wakati. Mudathir sasa yeye ndo box to box, anakwenda anarudi. Hizo hapo, hii 24 24 ndio nilokuambia mechi 27, magoli 3, assist 4, goli 7.
Na hizi hapa ni takwimu za yes. Matatu.
Huu ni mchango wa 8% wa mabao kwa ujumla, kwa sababu Yanga amefunga mabao 83. Mafanikio ya Yanga huwezi ukaacha pale katikati ndo kwenye engine yeye na Aucho. Lakini anamudu kucheza na yeyote. Sasa akiwa Aucho hayupo anaweza kucheza na Duke Abuya, Aucho acheza na Duke Abuya. Angalia mechi kwa mfano, nakumbushia tu kama watazamaji wako baadhi labda wanaweza kaumia kwa sababu wanaona unakumbushia hili tena la nini? Mechi ya Juni 25 iliwapa Yanga ubingwa dhidi ya watani zao wa jadi Simba mabao 2-0. Sehemu moja wapo ilimvuruga Fadlu Davids kwenye kucheza ni eneo la kati ambalo muda akapelekwa sasa namba 10. Yaani nyuma ya mshambuliaji kinara. Kwenye Stefan Aziz Ki Rolls ndo alienda muda. Alafu hapa kukawa na Duke Abuya, kukawa na Aucho.
Na Aucho.
Yanga wakakamata pale kati. Simba shuti la kwanza kulenga shabaha kuja kupiga dakika 87. Shuti lolote la kupiga nje kulenga lango mpaka mapumziko hakuna Simba. Simba ambayo ina mastai na wachezaji wakali kina Ahoua ambao ni mafundi wa kujua wapi pa kupiga. Kipindi cha pili ndo akaanza kupiga mashuti, lakini la kulenga shabaha. Maana hapo watazamaji wako sasa, mbona alipiga mashuti, alipiga Mpanzu, ndio alipiga, lakini ya kulenga shabaha ni dakika 87 la kwanza alipiga Wesu Wesu mtokea benchi.
Mpanzu.
Na ilikuwa kama back pass. Ni kwa sababu eneo la kati ambapo anapatikana huyu mwamba Mudathir haya basi na wenzake hawa nilokutajia walikuwa Duke Abuya na Khalid Aucho Doctor walipakamata vizuri.
Na Khalid Aucho.
Sasa unajikuta mchezaji wa namna hii unamwachaje? Yani unakubali vipi aondoke kirahisi rahisi? Kwa hiyo vote Yanga waka dig deep kwenye mifuko yao, kwa hivyo vote kumshawishi kama kuna sign on fees, kama kuna maboresho ya maslahi, kwa sababu ni miongoni mwa wazawa ambao wana compete, wanashindana haswa katika timu kama ya Yanga, klabu Namba 12 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa viwango vya CAF ikiwa na pointi 34. Halafu yenye kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika ina malengo makubwa. Wanahitaji wachezaji wengi wakubwa wakubwa. Mohamed Doumbia anatoka Jamhuri ya Czech, ligi namba 10 kwa ubora barani Ulaya, anataja tajwa Doumbia. Wakati huo kuna Musa Balakonte ashaingia na kuna wengine wengine, lakini Mudathir bado kwa mfano anacheza 90% ya mechi.
Yupo.
Ndio maana anaua zile discussion za baadhi ya watu wahafidhina, wachezaji wa kizao wa nani, wachezaji wageni wanabania. Hapana, kwenye mpira wa miguu hakuna huruma, hakuna uzalendo. Uwezo wako ndio unakupa nafasi. Mudathir amecheza 90% ya mechi zote katika ligi kuu Tanzania bara, ni ushahidi kwamba alistahili kuongezewa mkataba.
No, na kumuongezea hata jana Mudathir ka win zile tackling.
Na Rashid.
Kapiga tackling 4. Zile ground duel kashinda 5.
Ngoja kuongezea Rashid, kwenye ligi kuu miongoni mwa wachezaji wa Yanga wamechapa sana kwa sababu ya kuzuia counter attacks kwenda kwa lango lao.
Tunataka.
Mudathir kacheza foul 59. 59, nakumbuka hii sio beki.
Yes.
59 ya.
Yeah.
Napendezwa na spirit ya Muda.
Yeah.
Muda yuko Azam, timu ya vijana, akawa kwenye kikosi, baadaye akatolewa akaenda Singida United, aliwasha mpaka akawa ni kapteni
Singida, yeah.
Yeah.
wa Singida United. Baadaye Azam akamrudisha, kadumu Azam kwa muda mrefu, baadaye mikataba na nini na kadhalika, akatulia nje. The return imekuwa ni Mudathiri yule yule, bado spirit yake ni ile ile, energy anayokupa ni ile ile, superb, ni somo tosha kwa wachezaji wengine. Rashid.
Yeah, of course ni somo tosha kwa sababu anaelewa nini anataka kwenye maisha yake ya mpira. Na ameshajua daraja la watu ambao anashindana nao. Anajua mahitaji ya timu ambayo anachezea. Ni timu ambayo inahitaji matokeo kila mechi.
Yeah.
Iwe mechi ya kirafiki, iwe mechi ya... Na nature ya Mudathir mwenyewe hapendi kufungwa. Hata kama kwenye mechi mnacheza tu mtaani, yani mmejigawa tu watu wanne wanne. Yani mnacheza tu wanne wanne, yani yeye kufungwa anachukia. Kwa hiyo unamuona ni mchezaji wa aina gani? Unaelewa, yani mchezaji ambaye hapendi, yani hapendi kupoteza. So hali yake ya kupambana ya Mudathir, mimi napenda kitu kimoja. Unajua Gamondi pia alidevelop sana uwezo wa Mudathir Yahya. Kwa sababu kwenye karia yake hakuwahi kufikisha magoli 9. Kwenye karia yake ya mpira Mudathir. Hiyo goli 9 unazoziona alifikisha chini ya Miguel Gamondi. Na Angel Gamondi.
Angel. Mbona mtaji Angel na Angel amerudi?
Umeona bana? Kuna watu wananitafuta kaka. Watu wananitafuta. Umeona bana? Sasa kwenye namna ambavyo alikuja Gamondi akambadilisha Mudathir, ni uwezo wa kujaribu kuwin kwenye maeneo mawili ambayo yani muhimu sana kwenye timu. Kwanza kuonekana ni mchezaji ambaye anaweza kusaidia kwenye kulinda vizuri, akiact kama eneo la central midfielder, alafu kuwin tena kwenye eneo ambalo anaweza kucheza kama offensive midfielder, na amekuwa akipiga pasi nzuri kuelekea langoni, amekuwa akikaba vizuri. Ni mchezaji ambaye unamuona kwenye namna ambavyo anapewa majukumu, anatimiza kadi namna ambavyo yeye anaweza, na kuna ziada anaweza kukupa. Ilikuwa ni ngumu sana kumshuhudia Mudathir, ukimtazama akuofe, kama ukimtazama umuone kama ni box to box midfield. Tunamzungumza sana Khalid Aucho kwenye eneo ambalo wanacheza, lakini watu ambao walikuwa wanamzunguka ndio watu ambao walikuwa wanampa ile hali ya utulivu Khalid Aucho kuwa kwenye majukumu sahihi, kwa sababu Khalid akipokonya, mtu wa kwanza kumtazama alikuwa ni Mudathir au Zingeli, ndio timu inaanza kuflow. Na kuna time pia Mudathir anakuja ananyang'anya, mtu wa kwanza kumtazama alikuwa ni Aucho, then anaangalia wapi mpira uelekee, ana join kwenye hiyo movement. So ni mchezaji kusema kweli, ni mchezaji wa mfano wa kuigwa, moja kati ya wachezaji wachache wa kuigwa nchi hii, Mudathir mmoja wapo, ila mchezaji wa kuigwa number 1 ni Zimbwe Junior.
Sawa. Hayo ni kuhusiana na Mudathir Yahya Abbas Muda, Zanzibar Greatest akiweza kusaini kuongeza mkataba wa miaka miwili kuendelea kusalia katika jeshi la kijani na njano. Tutoke hapo tuangazie taarifa nyingine. Kwa kipindi cha miaka minne mfululizo, klabu ya soka ya Simba Sports Club imekosa ubingwa wa ligi kuu ya NBC, lakini unajua kwamba kuna rekodi tamu ambayo Simba licha ya kukosa ubingwa mara nne mfululizo bado anaendelea kushika nayo. Rekodi yenyewe si nyingine bali ni Ufungaji bora ama kiatu cha ufungaji bora ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, kwa sababu katika kipindi cha misimu 6 iliyopita tangia msimu 2019 2020 Simba Sports Club mnyama mkali Lunyasi imetoa wafungaji bora mara 4 katika ligi kuu ya NBC, huku Young Africans ikitoa nyota wawili tu na Geita Gold ikitoa nyota mmoja. Azam Football Club wao hawajabahatika kuwa na mfungaji bora hata mara moja katika kipindi hiko cha miaka 6. Tutazame wachezaji ambao wamekuwa na utawala bora katika kiatu cha ufungaji, kiatu cha dhahabu. Kama jedwali linaonyesha, Simba Sports Club na utawala wa ufungaji bora ligi kuu msimu wa mwaka 2020, Simba Sports Club mchezaji alikuwa mfungaji bora alikuwa ni Meddie Kagere Terminator, magoli 22. Msimu wa mwaka 2021 Simba Sports Club tena John Raphael Bocco mabao 16. Wakati msimu wa mwaka 2022 kiatu cha ufungaji bora kilikwenda kwa George Mpole akifunga mabao 17. Hii ni misimu mitatu. Lakini msimu wa mwaka 2023 ikawa ni Young Africans Fiston Kalala Mayele akifungana mabao pamoja na Saido Ntibazonkiza kutokea klabu ya soka ya Simba Sports Club mabao 17. Msimu mwaka 2024 ukawa ni msimu bora zaidi kwa Stephane Aziz Ki akifunga mabao 21, msimu ambao ulikuwa na ushindani mkubwa sana dhidi ya Faisal Salum Abdallah Failasufi. Lakini msimu wa mwaka 2025 ilikuwa ni Jean Charles Ahoua alikuwa akimbizana na nyota wengine wawili ndani ya kikosi cha Young Africans, Prince Mpumelelo Dube pamoja na Clement Mzize, lakini yeye akaibuka na mabao 16. Simba ni kinara katika misimu hii 6. Rashid.
Wamefanikiwa kwa sababu walikuwa na safu bora pia ya ushambuliaji na utaratibu au mfumo ambao Simba walikuwa wanacheza ulikuwa unawapa nafasi kubwa zaidi washambuliaji kuweza kuscore, na hata tunazungumza msimu uliomalizika bado utaangalia Jean Charles Ahoua ndo top scorer na goli 16, anayemfuata ni Ateba na goli 13, anayemfuata ni Mukwala na goli 13.
Yeah.
Mzize ana 14.
Kwa Simba.
Kwa Simba, yes, yeah.
Kwa Simba. Yes, umeona. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hapo ni wachezaji watatu wa Simba ambao wamefunga almost magoli 42.
Kama ule msimu ambao walikuwepo John Raphael Bocco, Meddie Kagere, Chris Mutshimba Mugalu
Yeah. Yes.
Ule msimu Bocco 16, Mutshimba Mugalu wa pili goli 15, watatu Dube magoli 14, wanne Kagere magoli 13.
walikuwa wamefuatana.
Sasa umeona hiyo idadi ya wachezaji, maana 13 13 26 ukijumlisha na 16, so unaelewa unapata magoli almost 42, sio? So unaweza kuona wachezaji watatu kwenye safu ya ushambuliaji wa Simba wamefunga magoli 42. Hiyo ni achievement kubwa sana kwenye eneo katika mabao 69.
Kati ya mabao 69.
Kwa hiyo ni achievement kubwa sana kwenye eneo la striking. Lakini watu bado wanaizungumza Simba kama ni timu ambayo haijafanikiwa ni kwa sababu tu ya domination ya kombe la ligi ambalo Young Africans wamedominate kwa takriban miaka 4. So ni ngumu kuweza kuona hii line ya mafanikio kama ni sehemu ambayo pia walipaswa kujivunia. So kwenye hiyo list kuanzia template ilivyokuwa inaonyesha, Young Africans wamekuwa wanacheza kwa sababu hata ukianzia kwenye time ambapo wakina Meddie Kagere wanakuwa top scorer, kina John Raphael Bocco wanakuwa top scorer, anakuja hapo kina Saido Ntibazonkiza, anakuja Kutai yeye na Fiston Mayele, baada hapo unakuja kwa Charles Ahoua.
Mpole. Yes.
Bado Young Africans hata kwenye kipindi ambapo Young Africans wapo kwenye peak, washambuliaji wao walikuwa na namba ndogo sana ya magoli. Angalia Young Africans ya Gamondi ambayo ilifunga magoli mengi kiwango ambacho Mudathir alikuwa ni miongoni mwa waliofunga magoli mengi, magoli 9, lakini mshambuliaji ambaye alikuwa ni Clement Mzize alikuwa na goli 7, Musonda alikuwa na goli 2,
Hafidhi Walter Konkoni. Hafidhi Walter Konkoni akaondoka.
Konkon goli 2, akaja nani ule ambaye alikuja naye akafunga goli ngapi?
Kaondoka na goli 2.
Goli 5,
Gede.
Joseph Gede.
Joseph Gede.
Gede akafunga goli 5. Kwa hiyo unaona eneo la ushambuliaji Young Africans, mtu pekee ambaye alikuwa anamtegemea, yani timu iliyokuwa inamzunguka mshambuliaji pekee ni Nabi ambaye alitengeneza hiyo kwa Fiston Kalala Mayele, kwamba sisi tutatengeneza mipira lakini mwisho wa siku tutaishia kwa Mayele, na alifanya kazi hiyo, aliigawanya, yani kwa maana ya kutengeneza watu wote ambao eneo la ushambuliaji, kila mwenye nafasi atascore, kila mwenye nafasi atascore.
Fiso. Ni tofauti na Gamondi ambavyo aliigawanya mabao.
Ilikuwa ni tofauti na Simba ambao Walimsajili, let's say kwa msimu uliopita walimsajili Mukwala, lakini wakaona kuna haja tena ya kumuongeza mtu mwingine,
Yeah.
Ateba.
wameongeza Ateba. Huko mbele timu bado ikanatengeneza. Scenario ya Simba kuto kufunga magoli ilianza kwa Baleke. Baada ya Benchikha kuaddress kwamba timu yangu naitengeneza inatengeneza nafasi nyingi, lakini kuna mtu pale mbele hamalizii hiyo kazi kwa ufanisi.
Ila Baleke alikuwa na rekodi nzuri kwenye ligi
Wakamtoa Baleke wakati anaondoka, nakumbuka alifunga magoli 8, wakamleta Fred Kublan.
katika mechi 9.
Wakamleta Fred Kublan pamoja na Jobe.
Kubwa. Fredi funga funga.
Wakamleta na Jobe. Bado ikaonekana kuna hiyo shida, Simba inatengeneza nafasi lakini washambuliaji hawawezi kupachika kwa uwiano wa nafasi pamoja na magoli.
Nafasi.
So sishangai kuona namba ya timu ya Simba kuona wana idadi ya top scorers wengi kuliko timu zingine, kwa sababu pia timu ina uwezo huo wa kutengeneza nafasi nyingi.
Ila mimi naomba niongeze kidogo hapa. Kuna sababu nyingine pia. Kwanza, kwa mfano Yanga msimu huu staili yao ya kucheza, hasa alipoingia Miloud, mwenye nafasi nzuri ya kufunga hapaswi kufanya majaribio ya kufunga, ila yule mwenye nafasi nzuri sana. Ndio maana Dube angekuwa mchoyo, kwa sababu Dube ana magoli 13, ana assist 8 katika top assist provider kwenye ligi. Ukimwondoa Feitoto, atakuja Pacome, Max hapa wana 9-9, anakuja Dube ambaye ni top, ndo mshambuliaji kinara anaelengwa yeye, ndo anatoa pasi.
Faisal.
Na amefanya hivyo akiwa amepiga mashuti 55 tu. Mashuti 55 kafunga yale mabao. Ina maana kuna nafasi ambazo lau kama angekuwa mchoyo ingemuongezea namba. Lakini pia tusisahau mwanzoni mwa msimu alikuwa ana struggle kufunga. Lakini nilichojifunza pia, huwi mfungaji bora wala huwi wa pili kama ufanye majaribio ya kufunga. Yaani wewe funga. Sasa ina maana timu uaminiwe, alafu ukikosa watu waamini utafunga kesho. Wakikwanza kukoromea unapoteza, maana yake ukifanya attempt ukose, unapoteza mipira ambayo timu ilikuwa ina uwezo wa kufunga. Hiyo orodha tulioiona hapa. Tukianzia 2023, Mayele si ndo alikuwa mfungaji bora amegongana Ntibazonkiza.
Yes.
Alipiga mashuti 94, alafu kafunga magoli mangapi? 17.
17.
17.
Chukua 94 toa 17, mashuti yote yaliyobaki mipira imepotea ya Yanga ambao walitakiwa likely kufunga. Saido Ntibazonkiza ndo alikuwa watatu kwenye kupiga mashuti, alikuwa amepiga mashuti 54. Wa pili kwa Stephane Aziz Ki mashuti 56, hiyo 23, 23 24. Msimu uliopita aliongoza kupiga mashuti mengi ni Aziz Ki, mashuti 90. Alafu kafunga magoli mangapi?
21.
21.
21.
Mashuti yote 90 to 21, aliyobaki yote Yanga wamepoteza mpira. Sasa wakati mwingine Msumi yuko ndo striker pale, watu huyu anatuzingua. Ina maana uvumiliwe. Wa pili ambaye ndo mfungaji bora alikuwa wa pili ni Feisal Salum Feitoto, magoli 19 assist 7. Kwenye ligi ndo alikuwa wa pili kupiga mashuti, alipiga mashuti 60. Alafu akafunga magoli 19. Chukua 60 toa 19. Yaliyobaki yote hapo Azam ilipoteza kwa mpira. Msimu huu top scorer nani? Ahoua.
Awa.
Ahoua ndo top kwa kupiga mashuti kuliko wote katika ligi msimu huu. Kapiga mashuti 72. 72 kafunga goli 16. Chukua 72 toa 16. Yalobaki yote Simba amepoteza nafasi kwa sababu yake yeye kufanya hizi attempts.
Attempt.
Umeshaona? Sasa kwa hiyo cha kujifunza hapa hasa kwa wachezaji wetu wazawa, wajiviki ujasiri wa kufanya majaribio. Ufungi bila kufanya majaribio. Cristiano Ronaldo anapoteza mipira mingi, Messi anapoteza mingi. Haaland wakati anatangazwa kama ni miongoni mwa mshambuliaji bora, ilikuwa msimu uliopita au msimu wa nyuma yake na FIFA.
Mshambuliaji bora.
Alikuwa amepiga mashuti takriban 150 na alafu overall magoli yote aliyofunga alikuwa magoli 56. Kwa hiyo lazima piga, na wachezaji wetu tuwaaminishe, amekosa leo kesho atafunga. Hivi Dube angekuwa apewi uaminifu ule na Yanga, benchi la ufundi, idara ya usemaji, mashabiki, hivi sasa alikuwa tayari ashakatwa kwenye dirisha dogo. Kama unakumbuka mwanzoni mwa msimu.
Alikuwa kashakufa.
Jinsi alivyo.
Nafasi hapo mechi na Kagera Sugar nikumbuka Yanga alishinda 2-2. Nafasi clear kabisa ili hapa goli nje. Mpaka ikaja mambo ya maombi na nini. Kwa hiyo wachezaji wetu nao tuamini, wakifanya hizi haya majaribio tusianze kuonyesha vidole. Ndio unakuwa mfungaji bora, unakuwa mfungaji bora namba 2.
Ili tulazimu mimi na Rashid Hamisi hapa tuwe kimya na tufuatilie jinsi ambavyo Mbwaduke anavyozitoa hizi stats kuanzia msimu wa mwaka juzi, wa mwaka jana na mwaka huu.
Ndio. Ni Mlumbi.
Na anashuka Ni mlumbi.
Ni Mlumbi.
Mpatie mkono kwa niaba yangu.
Hujatulia.
Mkono, mpatie mkono.
Huyu ni Mlumbi kabisa. Ukitaka haya unaenda kwa Mbwaduke Stat.
Hakuna sehemu nyingine.
Sport Next Level YouTube.
Hiyo kwa faida yako na watazamaji. Unapata hapo unaenjoy. Mwaka 2023, 2024, 2025 na takwimu zinakwenda, kapiga mashuti fulani mashuti mangapi?
Unaenda kule Mbwaduke Stat unakutana nayo. 4, Mlumbi kabisa.
Watu wakasema sasa Mbwaduke anaweza kuambia Msumi amekula vijiko 10 vitatu hajashiba. Tunakwenda mapumziko, tukirejea tuna mengi sana kuweza kuangazia ndani ya Viwanjani. Tafadhali endelea kuwa nasi.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Hii ni Viwanjani, baba vipindi vyote vya michezo hapa nyumbani Tanzania. Mimi ni Saidi Salim Msome, nipo pamoja na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa takwimu, kwa faida yako na watazamaji wako, akitupa stats mbalimbali hapa, pamoja na Rashid Don Hamis, the heavyweight pandit, the only one in Africa. Tupo wote sambamba kwa ajili ya kuweza kuangazia taarifa mbalimbali. Kwa sasa tuweze kuangazia kuhusiana na CHAN 2024. Jambo tunalo na tunatamba nalo.
Na
Yeah.
Ukisikia pamoja Afrika, wakati umefika.
Yep.
Pamoja Afrika, wakati umefika.
Wakati umefika. Yeah.
Vamos!
Yes.
Bado siku 10 za kuweza kujienjoy, kupata burudani.
Yeah.
Inapendeza zaidi wakati huu familia pia ukaweza kujiandaa kabisa, kukatia tiketi,
Yeah. Mapema.
Yeah.
kununua jezi pia, mwisho wa siku kuvaa, kulipia kisimbuzi chako, kwa sababu utamu na uhondo ndo wenyewe huwa.
Kabisa.
Tujionyeshe sasa.
Ya, nafikiri hilo mwisho umezungumza jambo la msingi sana. Hasa kwenye ununuzi wa jezi ya timu ya taifa. Nafikiri ni muda na nyakati sahihi wa TFF kuanza kusambaza hizo jezi na kushusha bei ili kila mmoja aweze kuwa nayo, kwa maana ya kufanya mji wetu wa Dar es Salaam au kuifanya nchi yetu ya Tanzania kipindi ambapo taifa letu linacheza zisiwe kuwe kuna rangi rangi nyingi. Kwa sababu bado ujue sasa hivi jezi ya timu ya taifa bado ni ghali kiasi.
Maana hapo Rashid, hapo kuna vitu viwili. Kuna vitu viwili. Ima kuzinduliwa jezi mpya kuelekea CHAN kama mpango huo upo,
Kama itakuwepo.
Yeah.
kwamba tunaenda kwenye tournament, kama labda kuna mpango wa kuwa na jezi mpya, basi ziweze kuzinduliwa mapema.
Mapema, yes.
Kama jezi hizi tunaenda nazo ni hizi, basi ziweze kushushwa kidogo na watu sasa, za watoto, za nani, za kina dada.
Mimi ushauri wangu bwana, hizi jezi ziuzwe hata 10,000. Yaani jezi ya timu ya taifa Tanzania ziuzwe 10,000. Mimi ushauri wangu, kwa sababu CHAN tunahitaji kupendeza, yani kila mtu jezi hii awe nayo.
Kama ni blue blue yani.
Kama ni blue blue, kama ni ile nyeusi nyeusi, au kama ni ile njano yenye mistari ya blue. Unless otherwise kuwe na uzinduzi wa jezi mpya kuelekea CHAN na AFCON ya baadaye. Lakini kama hizi ambazo tunazitumia, nafikiri TFF na msambazaji sijui mzabuni yule wajaribu kuzalisha tena kwa wingi, wakizishusha bei ili at least kila mmoja awe nayo, kwa sababu ya kuifanya nchi yetu kushine kwenye kile ambacho tumekiona.
Yeah. Yeah.
Wewe umeona jana hata kwenye mashindano ya WAFCON yale. Umeona idadi kubwa ya Morocco wamevaa jezi za Morocco.
Yeah. Yeah.
Inapendeza. Yani sio nafika siku ya uzinduzi pale, yani kuna rangi, yani unaona tu zile jezi za timu ya taifa wamevaa wale watu wa Vigoma tu.
Yeah.
Hii inaitwa kachumbari.
Unaelewa?
Unajua kachumbari, yani kwamba nyekundu.
Sema cha msingi ili tusiwavuruge TFF na mzalishaji mwenye dhamana. Nafikiri neno la kuchukua Rashidi kwamba waangalie namna gani wanaweza kapunguza. Kwa sababu tukisuggest kabisa bei specific tutakuwa tunaonea, kwa sababu wao ndo wanajua kudetermine bei. Kuna gharama za uzalishaji wao ndo wanazijua. Kwa hiyo neno muhimu ishushwe.
Lakini Mbwaduke kuna Mbwaduke pia, Mbwaduke jambo lingine unajua hii ni tournament ya kinchi.
Yeah. Yeah. Ndio. Ndio.
Mi kiukweli kushushwa kama ulivyosema, lakini kuna kiwango standard tunajuana.
Yeah. Yeah.
Tabaka letu. Maana tunazungumza kuna tabaka lile
Yaani yangu tusiwafunge kwamba iwe shilingi hii. Pengine wanaweza kwa chini
kuwafunga
Hamna, lakini
hapo.
sawa.
10 ufu.
Yeah.
Ni ushawishi au kwamba Mbwaduke unatamani uje shilingi ngapi wewe hapa?
10 ufu. So dakta.
Mimi nachotamani wapunguze. Kama alivyosema Rashid, neno statement ya mwisho nimeipenda zaidi. Tusiwafunge kwenye eneo fulani kwa sababu ujue mwisho wa siku unaweza kuwakimbiza. Ujue siku za nyuma hata jezi kwa tupate. Kwa sababu pengine factors ni nyingi. Ila mwito kadri inavyowezekana wapunguze ili wengi tuzivae.
Kwa sababu pia yani za watoto, za wakina dada, za kina nani, kama mtu una mke sawa, kama mtu unananilia ni sawa.
Amsha amsha kuelekea huko ya. Yeah. Yeah. Huyo huyo.
Kwa nini ukienda na jirani, yani ukibeba, anasema rafiki yangu Ngasa kameraman wa Azam TV.
Na jirani pia wote. Yeah, yeah. Tudamsh.
Sasa mimi nikienda kijijini kwetu kule huwa nagawa
Kochi bakubaku.
Yeah.
kwa sababu niwe na furushi kubwa. Kwa hiyo inapendeza kidogo
Yeah.
Yeah.
kwamba ukichukua
Mashindano yetu afu tunakuwaje tung'ai.
Siku zenyewe zimebaki 10 tu sasa.
zimebaki siku 10 kiukweli, tuweze scarf zile za Tanzania,
Afu tukio la historia kwa nchi.
Yaani viweko vitu vingi sana.
tukio la kihistoria kiukweli. Sasa
Yaani mimi niko natamani zaidi ya hapo.
Yeah.
Lakini sema ndo muda hautoshi na mambo haya. Yaani mimi niko natamani, umeona zile Kilimanjaro 8, Kilimanjaro 7, Kilimanjaro sunini zile. Unaelewa?
Zile tiketi zote zile nyuma kule zingekuwa zina logo za CHAN.
CHAN.
Zina logo ya CHAN, alafu zina mchezaji wetu mmoja ambaye tunataka tukumpromote. Tiketi za mabasi,
Kama ilivyokuwa vile zamani kwa Jela Mtagu alivyokuwa katika
Wanaita poster boys. Yeah.
zile tiketi za mabasi kwenda
stamp za Tanzania.
Ni kweli.
mikoani, tiketi za ndege ambazo wanazitumia, mwendo kasi, hizi SGR, kungekuwa kuna painting maeneo tofauti tofauti.
Madaladala, mwendo kasi zote. Yeah.
Yani at least yani kuwe kuna something very special ambacho mtu akifika aulizi kwamba hii nchi inafanya nini. Yani akifika anaona, mbona kila ninapokutana na Tanzania CHAN CHAN CHAN. Yani
Sasa hapa dawa yake
Sawa.
at least vingekuwa vina
kwa kuanzia ili wazo sasa wewe ndio ufikishe mwenyewe kwa mtozi.
yeah.
Ikibidi atutafutie jezi sisi hapa kwenye hizi programs kuelekea mpaka hii swala.
Bwana.
Tuwe tuna timu tuanze sisi.
Tufanye tunabadilisha.
Ndo Walumbi tunaanza.
Mtozi limeisha hilo
Umeona, leo
Sawa, tunaanza.
gift match hawezi kushindwa ile.
tunavaa jezi ya blue, kesho tunavaa jezi nyeusi, kesho tunavaa jezi za njano, yani mpaka siku ya kick off.
Ruqayya hawezi kushindwa ile. Yeah. Atuletee. Yeah.
Mpaka kiko. Ni mwendo wa jezi.
Ndio. Ndio.
Ni mwendo wa jezi tu, tunakula jezi tu.
Na Azam Media ndio penyewe. Matangazo mubashara sasa.
Yani kuonyesha kwamba kuna special fulani itapendeza.
Ni mwendo wa jezi.
Kama ni mwendo wa jezi tu, Madam Nuru utakuwa umesikia ankali. Acha
Naomba niseme kwa vipi? Mwisho siku ni vazi tu, lakini itapendeza au vipi?
Lakini asema rangi nyeupe na bahati sio msibani.
Sawa. Na bahati rangi nyeusi wanavaga msibani eh? Lakini rangi nyeusi basi ndio nataka.
Nilikufuatilia kaka Saidi, nilikufuatilia.
Sawa. Tuelekee katika viunga vya shirikisho la soka barani Afrika CAF, ambapo shirikisho la soka Afrika CAF limeridhishwa na miundombinu ya uwanja Benjamin Mkapa kuelekea fainali za CHAN zinazoanza mapema mwezi ujao Agosti 2. Katibu mkuu wa CAF Victor Veron Osomba Masengo Omba alifanya ukaguzi hapo jana kwenye uwanja wa Mkapa na kuridhishwa na kile kilichofanyika mpaka sasa.
CAF President Dr. Patrice Motsepe, he wants the success of this event. He sent me to make the last tour, the last visit before the kickoff. Of course, I will report to him the detail, but I can say from now that what I have seen, we are ready to kick off the competition. By saying that, I would like to thank the government of Tanzania, who is represented by my brother, Deputy Minister of Sport, who all the time pushing also, and the LOC pushing also to be in time for this competition. To thank them for the effort they put, not only the money, of course they put a lot of money, but they put a lot of time, their own time, for the success of this competition. So I'm satisfied, very, very happy.
Kama ambavyo katibu mkuu wa shirikisho la mpira barani Afrika ametangulia kusema, kakangu Veron, kwamba serikali haikuwekeza kama mdau namba moja wa mchezo wa mpira wa miguu, haikuwekeza fedha nyingi tu, lakini imewekeza juhudi na imewekeza muda mwingi kwenye kuhakikisha hili jambo linatokea. Kwa hivyo ukisikiliza maneno yake leo yananifanya mimi nikalale usingizi vizuri, kwa sababu tumeshakuwa na nyakati hapa, tumeshakuwa kama tuko tayari kuandaa matukio na bado mambo yakawa mabaya. Sasa kwa katibu mkuu wa shirikisho la soka barani Afrika kuja wiki moja na kitu, karibu wiki mbili kabla ya mashindano, na akasema amekiri kwamba tuko tayari baada ya kupitia viwanja vyote, amepita Gymkhana, amepita Law School na amepita hapa, na Isamuhyo ilikuwa tayari muda mrefu. Kwa kusema kwamba tuko tayari inatufikisha kwenye mafanikio ya lile lengo ambalo tulikuwa tumeliwekea nguvu muda wote. Hilo ni moja. Kwa hivyo kama ambavyo imesemwa na narudia, na kama ambavyo tunaendelea kufanya kwamba Watanzania wengi zaidi wajitokeze kuangalia mashindano haya. Haya yana faida kubwa na ni rehearsal ya AFCON 2027. Kwa hivyo tujitokeze tuonyeshe kwamba tunastahili kupewa mechi ya ufunguzi ya AFCON 2027 kwa kufanya vizuri kwenye mechi ya ufunguzi ya CHAN 2024 ambayo inafanyika tarehe 2 ya Agosti hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa maarufu kama Lupaso. Maelekezo yote tumeyafanyia kazi. Mimi nilipita kama wiki moja iliyopita hivi, nilipita kwenye viwanja hivi na niliwaambia hapa, tulifanya mahojiano, nikawaambia tuko tayari kwa 100%. Na maelekezo yote ambayo tumekuwa tukiyapokea kutoka CAF Tumekuwa tukishirikiana na wenzetu, tuna kamati ya miundombinu, kamati ya maandalizi, TFF, Baraza la Michezo la Taifa, kuhakikisha kwamba tunayafanyia kazi na yote kwa 100% yametimia. Kwa hiyo kama ambavyo unaona hakuna maelekezo mapya leo, maelekezo ni yale yale na CAF wako happy kwamba tumeyafanyia kazi kama ambavyo walitaka.
Naibu Waziri Hamisi Mwinjuma akiweza kuzungumza hayo. Inanikumbusha Veron Mosengo Omba alivyokuwa anatua hivi, ni kama ilivyokuwa wakati wa fainali za Kombe Dunia 2010 nchini Afrika Kusini, jinsi ambavyo katibu wa FIFA kipindi kile Jerome Valcke
Omba
Yeah.
alivyokuwa anapambana, yani akija anasema bado tunaweza tukaondolewa bado, lakini wakina Dan Jordan walikuwa wanapambana sana.
Yeah, ni kweli.
Lakini nimependa Mwana FA presence yake, vaa jezi ya timu ya taifa, hapa na logo ya president, lakini yani inaonyesha kwamba yes we are ready, yani tuna represent Russia.
presence yake. Kwa unatuma ujumbe kwa rafiki yetu, ndugu yetu, eh?
Rafiki yetu nani? Rafiki yetu nani? Sisi tuna marafiki wengi.
Ndugu yetu. Si rafiki yetu, kaka yetu Mtatiro.
Nani? Ah, ile.
Si ndio bana? Kwa hiyo nataka kuambia Mtatiro ameona. Ndugu yetu, kaka yetu ule ujue. Kaka Saidi, kaka yetu ule Mtatiro.
Ni kaka yetu kweli. Kaka yetu.
Na
Serious Stand alikuwa Tanzania Prisons. Tukasema na bwana mkubwa.
Na alienda kwa raha.
Alienda kwa
Alienda, alikuwepo kwa raha. Ni Mlumbi.
mpe salamu. Ni mlumbi kweli, ni mtu wa football sana. Ni kama kaka yetu wa Tabora yule.
Ni Mlumbi.
Anasema sasa nyie bwana mnananilia sana. Kaka wa Tabora inabidi tumuone. Au hutaki kumuona kaka wa Tabora? Tuambie kaka wa Tabora sasa. Kuelekea CHAN tumuone kaka wa Tabora.
Ndio.
Kaka yetu wa Tabora tumuone. Na kuelekea CHAN. Sawa, wakati hayo yakiwa ya kuhusiana na katibu mkuu akiweza kuidhinisha, tulimwona akiwepo Kenya pamoja na Nicholas Musonye pembeni.
Yeah.
Sasa hivi nadhani pia ile ziara sasa ni Uganda.
Alitoka hapa kwenda Uganda au? Mbona Uganda uko nyuma nyuma sana?
Sasa si ratiba tu Rashidi. Au taka azie Uganda?
That's
Au Mbwaduke mimi naona au nahisi tofauti.
wewe uzalendo ndo unakusukuma zaidi. Uzalendo unakufanya ufuatilie sana vya nani.
Mimi naona Kenya Tanzania tu, Kenya Tanzania, naona Kenya Tanzania.
Wanaenda vizuri.
Wanaenda vizuri, wanaenda vizuri.
Na Mbole umekuwa approved. Yani wanaenda vizuri. Sema wewe uzalendo ndo unakubeba zaidi.
Uzalendo. Rashidi ni mzalendo sana.
Yeah.
Sawa. Tukaangalia kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambapo kocha mkuu wa kikosi cha Tanzania Hemed Suleiman Morocco, Julio anasema tumuite profesa.
Yeah.
Amesema timu yake imeendelea kuimarika kiufundi kutokana na maandalizi yaliyofanyika kuelekea fainali za CHAN zinazoanza Agosti 2 hapa nchini. Tumsikize coach.
Siku 11 pekee kabla ya michuano ya CHAN ambayo hapa ardhi za Tanzania, Kenya pamoja na Uganda ndizo ambazo zitakuwa zikihusika moja kwa moja kwa timu za soka za taifa kushiriki katika michuano hii. Na hapa nipo na super coach Hemed Morocco, tueleze kwa upande wake anatazamaje, kwa sababu Tanzania ndiyo itakayofungua dimba hapo Agosti 2 dhidi ya Burkina Faso. Coach, kwa sasa tunafahamu kwamba kinachoendelea ni michuano ya CECAFA ikiwa ni maandalizi ya kuelekea CHAN. Sasa tupate kusikia kutoka kwako, unatazamaje namna maandalizi ya michuano hii kuelekea katika mashindano makubwa ya CHAN?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tuko katika afya njema, sio? Nafikiri kwa upande wetu tumekuwa na maandalizi mazuri tangu tumeweza kusafiri kwenda Egypt, Ismailia, kuweka kempu yetu ya siku 10 kule, and then tumerudi hapa tunaendeleza maandalizi yetu, phase yetu ya pili ya kumalizia kabla kuanza mechi yetu ya tarehe 2. Nafikiri maandalizi mazuri kwa muda mrefu tumepata kuangalia vitu vingi, physical mentality za wachezaji wetu, tactical approach, na naamini kwamba ni mashindano mazuri especially kwa timu yetu. Shortly tuko tayari kuhakikisha kwamba tunashiriki ya mashindano. Naamini kwamba kwa kikosi tulichokuwa tunacho this time tutafanya kitu kizuri.
Tunafahamu kwamba mtanange wa kufungua dimba utakuwa ni dhidi ya Burkina Faso, miongoni mwa timu solid sana kutoka huko Afrika Magharibi. Una watazamaji wa pinzani wako wakati siku zinazidi kuyoyoma?
Kwanza tunaziheshimu timu zote ambazo ziko katika finali hizi, sio? Nafikiri ni mashindano mazuri kwa ukanda wa Afrika. Ukichukulia CHAN, AFCON, CHAN ndo mashindano ambayo ni mazuri. Kwa hivyo mimi nafikiri kwa sasa Tanzania tuna kikosi kizuri, tuna mwendelezo, wachezaji wetu wamekuwa consistent kwa muda mrefu, timu yetu na most of the player wanacheza kwenye ligi za ndani. Kwa hivyo mimi naamini kwamba Tunaziheshimu timu zote ambazo zimefika katika hizi fainali. Tumtizame nani, tunajua mechi ya mwanzo na Burkina Faso ni mechi ngumu, lakini mimi naamini tumejipanga kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mashindano, ukichukulia mbali kwamba Tanzania hatujawahi kufanya vizuri kwenye mashindano. Kwa hivyo ni opportunity, na especially kwamba mashindano yanafanyika nyumbani. Tuko vizuri na inshallah heri tutafanya vizuri this time.
Na unadhani baada ya mashindano haya ya CECAFA ambayo ni kama mchaka mchaka kuelekea CHAN, baada ya mashindano haya unadhani kuna hitajika mechi zingine za kujipima nguvu kabla ya kuingia katika CHAN?
No, nafikiri zinatosha kwa sasa ukilinganisha na muda ambao unakaribia kuanza mashindano ya CHAN. Tarehe 2 sio mbali, sio? Tumebakia siku 11 tunafikiri. Kwa hivyo nafikiri haya mashindano yatatupa mwanga kuhakikisha kwamba tunaanzaje katika mashindano ya CHAN. Ni mechi nzuri kupata mechi 2-3 hapa kabla ya mashindano. Physical mentality zinakuweka vizuri, tactical approach. Nafikiri mashindano mazuri kiasi fulani na naamini kwamba yatatuboost kiasi fulani.
Kutoka katika kambi ya Stars ambayo ipo hapa katika eneo la mji wa Karatu, ikiwa katika mwendelezo wa michuano ya CECAFA, ikiwa ni maandalizi tu kuelekea mashindano ya CHAN. Nilikuwa naye hapa Coach Hemed Morocco akiwa anatueleza maandalizi hasa na kile ambacho anakitazama kuelekea katika mchezo huu wa kufungua dimba ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa hapo Agosti 2 mwaka huu, ambapo Taifa Stars itapepetana na Burkina Faso. Mimi ni Ramadhani Mvungi, Azam Sports.
Shukrani sana Ramadhani Mvungi kuhusiana na kuongea hapo na coach Hemed Suleiman Morocco. Coach Morocco ndio nilimuuliza swali kwamba wewe ndio unabeba taswira ya nchi kuelekea katika michuano. Of course alisema ni kweli ni mimi, lakini pia ni kwa wote, au sio? Lakini mwisho wa siku nchi inakwenda kulala kwake. Macho yote ya kwetu yanamwangalia yeye. Utayari wa kikosi, mipango, falsafa na kila kitu, yeye ndo wa kuifanya nchi itambe. Mbwaduke.
Ni kweli, na uzuri wake Chidi amezungumza mara kadhaa heavy pundits. Mara chache tunaona makocha timu zetu mbalimbali wanakuwa na ujasiri kwenda katika michuano X, wanasema tunaenda kuchukua ubingwa. Wengi wanalainisha lainisha maneno. Morocco safari hii anasema wazi kabisa, lengo ni ubingwa, wala sio kitu kingine. Na ni kwa sababu ukiangalia kwenye makaratasi ni swala la utekelezaji wa kile kilichopo kwenye makaratasi. Miongoni mwa title contenders tunapaswa kuwa sisi, kwa sababu nchi kwa mfano zenye ligi bora zina nafasi kubwa zaidi, kwa sababu ni michuano ambayo inahusisha wachezaji wa ndani. Yale mataifa mazito unataja sijui Senegal, Nigeria nini, ni kwamba kwa wachezaji wengi wametapakaa duniani. Wanaocheza ndani unaona kana kwamba ndio maana katika ligi bora hazimo. Yaani katika hizi 10 bora hazimo. Nigeria ya 12 at least, Ivory Coast ya 10. Kwa hiyo sisi tupo kwa sababu ni ligi namba 5 kwa ubora, lakini sio hilo tu. Wachezaji wetu wamethibitisha ubora kwenye AFCON ambayo inahusisha wa dunia nzima. Sisi tumewatoa kwenye safari yetu, tumewafunga Guinea nyumbani na ugenini, tumefuzu AFCON. Sasa wachezaji wetu asilimia zaidi ya 80 au 90 wale waliofuzu AFCON 2025 kule Morocco ndio hao pia wapo kwenye CHAN. Kwa hiyo sisi kwenye makaratasi tuna nafasi ya kubulldoze timu nyingi kwenye michuano hii, kwa sababu wale wale waliocheza na wao wanawategemea wakubwa wao wa Ulaya, kina Girasi kwa mfano Guinea, sisi ndo ambao tumewanyofoa kule kwenye AFCON. Sisi tumefuzu, afu kikosi chenyewe ndo hiki hiki kwa kiasi kikubwa ndio wapo kwenye CHAN, ingawa si wote.
Mbwaduke hapo na Rashid. Wakati mashindano haya yanaasisiwa, Tanzania kiukweli tulikuwa tunajibomba fai kutokana na kusema kwamba sisi tuna wachezaji wengi wacheza local players, lakini hata mwalimu pia niliwahi kumuuliza katika mahojiano maalum ambayo tuliyafanya Ismailia, mara mbili ambazo tumeenda kushiriki 2009 2020 tumevuna alama 4 ambazo hazijatufanya tuweze kufuzu kuelekea hatua ya mtoano.
Ndio kabisa ya makundi, yeah.
Safari hii tunaendaje? Tunajitosha kwamba kutoka kule kuvuna alama 4 mashindano yote mawili tunachukua alama 4 alama 4, lakini hatufuzu, tofauti na AFCON.
Ndio.
Nafikiri ukizingatia hayo hiyo historia, mara ya kwanza kati tunashiriki ndo mara ya kwanza CHAN inaanzishwa.
Timu
Sio
Kuna mengi ya kujifunza.
8
sasa sisi pale ukizingatia matarajio, sisi hatukuwa na matarajio kwanza ya kufanya vizuri. Tulikuwa katika njia ya kuitengeneza timu yetu ya taifa, tulikuwa katika njia ya kuitengeneza ligi yetu, tulikuwa katika njia ambayo signing fee ambazo unaziona sasa hivi, quality ya wachezaji ambao unaona sasa hivi, kila kitu ambacho nakiona sasa hivi kimedevelop kwa hatua 10 toka kwenye ile hatua ya awali.
Hiyo mara ya pili ambayo unakwenda bado tulikuwa kwenye mchakato wa Tanzania kujitafuta, kutafuta ubora Yes, kutafuta hiki
Chini ya ATN.
Tairagi.
kupitia ukufunzi wa walimu mbalimbali, kutuonyesha njia sahihi ni wapi na nini tufanye. Zilikuwa ni nyakati ambazo pia tunajifunza kwenye nyakati nyingi. Sasa this time tunakwenda na kofia mbili ambazo ni kubwa sana. Kofia ya kwanza, ligi yetu ni miongoni mwa ligi bora barani Afrika.
Yeah.
Kofia ya pili, sisi ndio waandaazi wa mashindano haya.
Wenyeji.
Kwa hiyo unaziona hizi ni kofia mbili ambazo tunazivaa, zinatupa ujasiri wa kumsikiliza mwalimu kwa ukubwa na matumaini kwamba Tanzania anaweza kuwa bingwa wa CHAN, na kutokana na baadhi ya fakta ambazo tumekuwa tukizitazama hapa na Mbwaduke mara kadhaa kwamba kwa asilimia kubwa timu ya CHAN ambayo tunaitegemea itatupresent wa Tanzania ni kwa asilimia kubwa pia ndio ambayo ilishiriki kwenye mchakato wa kutupeleka AFCON back to back.
Afwan.
Kwa hiyo unaona ni kwa kiwango gani au kwa kiwango kikubwa Tanzania tuna faida kubwa tofauti na mataifa mengine ambayo yanakuja kushiriki CHAN. Nilikuwa nawasikiliza wa Kenya, hawana matumaini makubwa na timu yao ya taifa ya Harambee Stars, ila wana matumaini kwamba Ben McCarthy anasema ataweza kupata wachezaji kadhaa ambao wanaweza kuitengeneza Harambee Stars kubwa kuelekea mashindano ya AFCON.
Wenyeji.
Si unanielewa? Sasa kwenye huo muktadha ukiangalia wa Kenya
Hiyo AFCON 2027, mwaka 25 hawapo.
Manake hapa hawapo.
hawapo. Ndio maana kwambia, maanake yeye ndo anaangalia kwenye CHAN, ataangalia vijana wachache ambao watajoin na national team ya Harambee Stars kuelekea mchakato 2027. Lakini hiyo kama haitoshi, bado wachezaji wenyewe wamejiwekea ambition kwamba sisi tunakwenda kwenye huu mchakato wa CHAN. Lengo la kwanza ni kujitazama sisi kwenda kujiuza, kwa sababu kwenye hii ukanda huu wa CECAFA, ligi ya kwanza kwa ubora ni Tanzania, ya pili ni Uganda, ya tatu ni wao.
Yeah.
Lakini uwepo wa Azam TV kwenye FKF manake unaenda kuiboost ligi ya Kenya.
Kenya. Yeah.
Sasa itaenda kuchukua nafasi ya pili badala ya Uganda. Kwa hiyo unaona hiyo ambition. Kwa hiyo Kenya kwenye CHAN hawana matumaini tuliyokuwa nayo sisi, na wao wanaamini Tanzania ni miongoni mwa timu ya taifa bora kwenye haya mashindano ya CHAN ambayo yataenda kuwatoa kimasomaso. Mara zote kwenye mijadala nchini Kenya, mara zote kwenye mijadala kwenye radio na TV wamekuwa wakizungumza timu ya taifa ya Tanzania kama sehemu ya mfano na ligi yake kama sehemu ya mfano.
Na ligi yake.
Yaani kila siku wanahoji, kwa nini sisi hatupo mahala ambapo Tanzania wapo?
Hatui kama ya.
Kwa nini sisi hatui kama Tanzania mahala ambapo leo hatua wamepiga? Kwa hiyo mijadala kwenye TV na redio nchini Kenya wamekuwa wakitazama Tanzania kama sehemu ya mfano. Ukiona jirani yako anakuona wewe ni sehemu ya mfano, kwa nini wewe usijivunie kile ambacho wewe umekuwa nacho?
Usijitendee haki.
Nimekuwa na
Ndicho ambacho Tanzania tumekuwa nacho, na ndio maana mimi mara zote napigia mstari kauli ya mwalimu kwamba tunakwenda kuwa mabingwa wa CHAN, na ninaamini kwa hizo fakta mbili za hizo kofia ambazo tumezibeba kama waandaazi na kama sehemu ya ligi yetu imekuwa ni miongoni mwa ligi bora barani Afrika, why not tusiwe mabingwa? Ukiangalia Mauritania, ukiangalia Madagascar, ukiangalia timu ambazo zipo kwenye group letu, unaelewa, timu pekee ambayo unaweza kusema hii inaweza kuwa na msisimko ni hawa ambao tunafungua nao Burkina Faso.
Burkina Faso ambao ni ligi namba 27 kwa ubora.
Tumejaribu, ambao ni ligi namba 27 kwa ubora barani Afrika. Kwa hawa pia tunawatazama ni kwa sababu wana vinasaba vya ushindani na Tanzania, sio? Lakini unaenda kuona wanaenda kutupa challenge ya namna gani, lakini bado unaiona Tanzania ina karata mbele zaidi kuliko Burkina Faso. So kwenye mazingira namna kama hii bado unaiona Tanzania ina nafasi kubwa na ya kujivunia kama sehemu ya waandaazi na kuwa mabingwa. Mimi sina shaka na hilo, Tanzania kumwona akiwa bingwa. Tutadoubt pale tutakapoona Tanzania inakwenda kuishia quarter final, inaishia kwenye hatua ambayo hatutaipenda. Na ndio maana nasema jana, juzi nilisema na leo nasema na kesho narudia tena, timu yetu ya taifa ambayo inaanza first 11 tunaijua. Tofauti na hivyo na tutafuta maneno tununiane, tusisalimiane.
Yeah. Yeah. Ila cha msingi pia tusibweteke kwamba ni wenyeji, kwamba ligi yetu bora.
Kwa sababu sifa hiyo peke yake inafanya kila mpinzani akicheza na sisi atumie silaha zake zote. Mechi tu ya mazoezi dhidi ya Uganda tumeona kina Sentamu amecheza, kina Ivan Bogere wamecheza, akina Gavin Kizito, yani wale bora bora wamecheza.
Wakina Allan Okello.
Yes, akina Allan Okello, kina Kakende. Kwa hiyo ina maana hata hizo mechi hizo wanaokuja kucheza na sisi wanafahamu kuna kahatua kwenye makaratasi tumepiga. Sasa kwa uwanjani isije ikawa tunafaa tofauti, kwa sababu na sisi hivi karibuni kumekuwa na rekodi pale ambapo matarajio yanakuwa makubwa, sehemu ambapo unaona hapa wazi kabisa ni tap in, ndio huwa tunakosa.
Ndio tunakwenda kufeli.
Pale ambapo kidogo unaona hapa huu mziki mzito, ndio huwa tunashinda. Gine tunacheza away, wengi unaona wengine labda waje nyumbani.
Sio kweli.
Kina Girasi unaweza kutajua majina yale.
Kapiga 2-1.
Ni golikipa Kamara tu ndo ambaye anacheza Afrika tena Tanzania. Waliobaki wengi wanacheza nje ya Afrika na wengi wao ni Ulaya, lakini tukawapiga huko huko. Alafu wanakuja kucheza hapa, Girasi ametoka kucheza mechi tatu ashapiga goli 6. Kama unakumbuka vizuri alivyoingia tu, maana mechi za mwanzo alikuwa achezi.
Aliwapiga Ethiopia ile hat-trick.
Alipiga Ethiopia, akapiga
Afa
Piga Kongo.
Kongo.
alifunga mabao aliwapiga Kongo, Ethiopia alifunga mabao 5, Kongo akapiga bao 1.
Watatu.
Sasa kaja kwa kina Ibra Bacca, sikumbuki alipiga mashuti kama walau mawili on target katika mechi ambayo alikuwa kama abiria uwanjani. Sio kwamba kwa kupenda, maana ile mechi ilikuwa ni fainali. Anayeshinda anaenda kwenye fainali za AFCON. Sasa kwa hiyo kile ambacho pale tunapotarajia, basi kama hapa tunatarajia sana, ndio wawekeze msisitizo.
Ndio hapo hapo kuwekea msisitizo na jambo liwe jambo. Shukrani sana Ramadhani Mbwaduke pamoja na Rashid Don Hamis.
Yes.
Kwa wakati huu hapa tuweze kuungana na Rosemary Timzo Karugira kuweza kuangazia kuhusiana na masuala mazima ya mashabiki pale Karume. Unapozungumzia Karume pale kuna kina GB 64, wakina Meja, wakina nani.
GB 64 ndo kaingia, walikuwa wanamtafuta na viboko majuzi kati.